Barabara, mpenzi mtazamaji, uhali gani? Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba unao wingi wa shukurani moyoni mwako, zaidi maishani mwako, maana tumeweza kuikamilisha wiki pamoja. Nikikushukuru sana kwa maana umetembea pamoja nasi tangia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo ambapo wiki inakamilika. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kutembea nasi, asante kwa ajili ya kuleta maoni yako, na tunazidi kukaribisha maoni ya watazamaji popote walipo, maana maoni yenu ndiyo yanatupatia ni njia zipi ambazo tunahitaji kuzifanya ili kipindi chetu kizidi na kuimarika. Kwa hivyo ukiwa na comment yoyote usinyamaze, unaweza kutuma kupitia hiyo namba ambayo iko hapo chini, mpenzi mtazamaji, ya runinga yako, na kwa kweli ujumbe wako utaweza na kutufikia na tutauenda through na utaweza kututia na hata nguvu. Basi kabla hujatoka uende katika nyumba za ibada kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, barikiwa pamoja nasi katika kipindi chako kipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Basi tutabarikiwa kama ilivyo ada, tutabarikiwa na wimbo huu na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea.
Mara nyingi unapofikiri umefika mwisho, unakata tamaa mapema. Umeshafanya cha kufanya kwa nguvu zako zote, ila huoni matokeo. Majina yote umeitwa, umedharauliwa na wale waliokupenda. Mpenzi wako amekukataa na hiyo kazi uliyoitaka hawawezi kukuajiri. Mpenzi wako amekukataa na hiyo kazi uliyoitaka hawawezi kukuajiri. Ujue kwamba yuko Mungu anayeyaona unayoyapitia. Anaishi wala hachelewi, atatenda kwa wakati wake. Mwite Yesu anayeweza yote. Wa, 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 wa. Atafuta machozi yako. Oh, mwite Baba anayeweza yote. Wa, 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 wa. Atafuta machozi yako.
Inawezekana umevunjika moyo, msaada kunaye, ila Yesu yupo tu. Inawezekana maswali yako yamekosa majibu, ila Yesu yupo tu. Yawezekana kuomba umeomba sana, kama ibada umefanya sana, lakini mambo yanashindikana. Yesu yupo, usikate tamaa. Oye hawai wala hachelewi, usichoke kungoja, atajibu Bwana.
Ewe mama unaelia, eti unataka mtoto, usiwe na hofu, oh, yeye huwa anasikia. Dada unayetaka mchumba kuolewa, usilie. Oh, mwite anayeweza,
Mwite Yesu, mwite Yesu,
atayafuta machozi yako. Oh, mwite Baba anayeweza,
anaweza yote,
Oh,
atafuta Yako.
Mwite Yesu anayeweza yote, atafuta machozi yako. Mwite Baba anayeweza yote, atafuta machozi yako.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba umekuwa na wikendi njema na shughuli zote za wikendi umeweza kumpatia Mungu kipaumbele. Pole kwa uchovu, na asubuhi ya leo unapojiandaa ili kuelekea kanisani, na kutakia uwe na Jumapili ya kufana na uende kanisani ukaweze kuendelea kubarikiwa zaidi. Kabla sijasoma neno la Mungu na tukaweze kupata kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema asante. Ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya watu wako, e Bwana. Toa Bwana ukazidi kutulinda, ukazidi kutuongoza kwa yale yote ambayo Bwana Mfalme tumeweka mbele zako. Toa Bwana Mfalme uishie milele, tukisema ni asante kwa ajili ya kuwa nasi tangia Jumatatu hadi leo Jumapili. Tunasema umechukua mkono wako kuwa pamoja nasi. Na kipindi hiki naamini ya kwamba kimekuwa cha baraka kwa watu wako. Bwana, zidi kutubariki na zidi kutuinua kwa sababu wewe ni Mungu ndani yetu. Utuongoze kwa mambo yote, tukaweze kukuona ukiwa Mungu na ukatushikilie kwa sababu wewe ndiwe Mungu uliyetuumba. Tuongoze na ukazidi kutuinua, na Bwana Mfalme ukatuongoze kwa mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kujulisha, leo ni Jumapili, na kabla hujatoka uelekee kanisani, na tubarikiwe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, mstari ni ule Petro wa kwanza kifungu kile cha 3 mstari ni ule wa 13 hadi wa 14, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wetu. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo ningependa tusome kuhusu usiogope vitisho vya maadui. Nadhani siku moja umeshatishwa ama kuna vitisho ulipata kutoka kwa marafiki zako. Pengine ukiwa mdogo, pengine ukiwa mkubwa, pengine wakati huu. Vitisho vinakuwa vingi. Na kuna watu ambao wanatisha wengine. Kama mmekosana, unaona mtu anakutisha. Kama umeongea ongea mkapitana, unaona mtu anaanza kukuwekea vitisho. Neno la Mungu asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, limetangulia kusema, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Kuna watu ukitenda mema hawawezi kuona yale yale mema. Kuna watu ambao hata ukitenda nini hawana shukrani na hata hawaoni ule wema, wanaona tu upande ule mwingine wa ubaya. Lakini furaha ya Mkristo ni kwamba hata yeyote ambayo anatenda ama yale ambayo yote anatenda, yeye anaweka macho yake juu ya Mwenyezi Mungu, Na anasema hata binadamu akose kuona kizuri, hata binadamu akose kuona kile kizuri ambacho unatenda, kunaye Mungu ambaye anaona, kunaye Mungu ambaye anakufikiria na anakuona na anajua ule wema ambao unatenda. Wale ambao pengine wanaleta vitisho kwa sababu ya kuona pengine unaendelea vizuri, pengine unasonga mbele na mambo yako ya kimsingi, pengine familia yako inaendelea vizuri, pengine kazini unaendelea vizuri, pengine mambo yako ya kibiashara inaendelea vizuri. Kuna wale ambao watakuwa kinyume, hata wakiona yale mazuri, kuna wengine wanapatwa na uchungu ndani ya moyo na hawawezi kuona kile kizuri ambacho kiko ndani yako. Kile ambacho wanakiona ni kile kibaya, na hiyo ndio inamkosesha mwanadamu akose hata kupata mambo mazuri kutoka kwa watu wengine, kwa sababu wao huwa wanaona, hata wengine wanaona ule udhaifu, hawaone kile kizuri ambacho kiko ndani ya mtu. Mpenzi mtazamaji, lazima ujifunze kuona mema ndani ya watu, na ukiona mema ndani ya mtu, yainue yale mema ile kwamba yule mtu akaweze kujihisi na asimame na miguu miwili na azidi kuinuka, azidi kuendelea, na utukufu kamrejea Mwenyezi Mungu akiwa juu mbinguni. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo unapojiandaa na utoke uende kanisani, ningependa ujue ya kwamba vitisho ambavyo umepata kazini, pengine umepata kama rafiki zako, usiongope. Kunaye Mungu ambaye atakusimamisha, kwa sababu kazi yako ni kutenda wema. Umetendea wengine mema, mwingine pale akaona uchungu. Usihofu mwenzangu, simama na Yesu, msimamishe Yesu ndani ya maisha yako. Na kama utaona yakiwa mabaya, hata wengine wakiona yakiwa mabaya, usijali, simama na huyu Mungu, muongope peke yake, weka imani yako kwake, na ataweza kukuongoza na akutie rehema. Neno la Mungu limesema hivi: lakini mjapotezwa kwa sababu ya haki, mna heri. Yule ambaye anateswa kwa ajili ya ule wema, heri wewe, kwa sababu kuna heri. Bwana Yesu na asifiwe. Maneno ya Biblia yamesema wewe utakuwa na heri. Hata watu wakuone wewe si kitu, hata wakupatie vitisho vya namna gani, wewe uko na heri kwa sababu ya kutenda wema. Wewe tenda mema tu, watendee watu wema, usihofu, watendee mema, hata kama ni nini, tenda tu wema. Usijali vile watu wataongea, usijali vile watu watakuona, usijali vile watu watakuchukulia. Lako tu tenda wema, lakini kunaye Mungu siku moja atakulipa. Bwana Yesu na asifiwe. Msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Hilo ndilo ambalo linatufaa zaidi kama Wakristo, na ndio sababu sisi tunasimama na tunasema liwa liwalo, tutazidi kutenda yale mema, yale mengine tuachie Mungu. Wewe tenda lile lako zuri, tenda lile ambalo watu wanaona, hata kama wao wanaona si zuri, tenda tu kile ambacho kinaweza faidi watu, na ukitenda utaona Mungu akikutendea. Pengine uko pale nyumbani, hata unaogopa kurudi kazini kwa sababu umepewa vitisho. Pengine umekuwa mgonjwa siku mbili, na wakati unaporudi kazini unaenda unaambiwa kazi imeisha, unaanza kupewa vitisho vya barua. Usijali mpenzi mtazamaji, kunaye Mungu ambaye anakuona, kunaye Mungu ambaye anajua vizuri ya kwamba unamtumikia yeye na unatenda wema kwa watu wake wote. Bwana ni Mungu wetu, na Bwana ndiye atuongozaye. Ametuahidia tusiogope, Kwa sababu anatushika na mkono wake wa kuume, na Mungu akikushika mkono wake wa kuume, mpenzi mtazamaji, atakupeleka mbali. Kile ambacho unahitaji ni kunyenyekea mbele zake. Hata ukipata vitisho, ambia Mungu, Mungu unaye nisaidia, Mungu ambaye unasimama nami, Mungu ambaye unaona katika mambo yote. Wewe ni Mungu na hakika nitakuishia wewe na nitasimama nawe kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Bwana yeye ndiye atuongozaye, na ndio sababu Biblia imesema ujapoteswa usijali, ujapodharauliwa usijali, unapodunishwa usijali, japo kwa ni kitu cha maana, kuna siku ambayo itafika na watajua wewe ulikuwa kitu cha maana, kwa sababu kunaye Mungu ambaye anakuona, kunaye Mungu ambaye anakudhamini, na kile Mungu ambacho anaona kiko ndani ya moyo wako, kiko hapo ndani. Mungu amekiweka pale, kifanyishe kazi. Ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akuinue. Hata umetupiliwa mbali, watu hawakuoni kama wewe ni kitu cha maana. Hata kazini umetengwa, hata nyumbani umetengwa. Usijali mpenzi mtazamaji, simama na Mungu, ambia Mungu, ni mimi nakuhitaji tu, ni wewe nakuhitaji tu, nishikilie. Hata kama kuna vitisho, mimi sitaogopa, kwa sababu kunaye Mungu ambaye natumikia. Na huyo Mungu ambaye natumikia ni Mungu ambaye anakuona. Yule mama umesaidia wengi, na wengine hata wamekupuuza, usijali. Wengine hata wamekutisha kwa mambo mabaya, usijali. Simama na Mungu, ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akushikilie, na utaweza kuona mkono wake ukikaa ndani ya maisha yako, na utaweza kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu ukikaa. Wewe uko na heri, afadhali wewe, kwa sababu kuna heri ya Bwana ambayo itakuwa juu yako. Mpenzi mtazamaji, usifadhaike, mtumaini Mungu, usiogope, mtumaini Mungu, tia bidii katika kutenda mema, na Mungu yaonaye kwa siri, yeye huyo Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi, na utaweza kuona mkono wake wa baraka ukienea ndani ya maisha yako. Basi mtazamaji, lakini ijapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Moyo wako umtakaze tu Bwana, moyo wako useme, hakika mimi nitazidi kumtukuza Bwana, kwa sababu Mungu anahitaji kutukuzwa kila wakati, kuwe mabaya kuwe mazuri, wewe tukuza Mungu. Naye Mungu ambaye anamtukuza atakuona kisiri, atakuona kindani, na akikuona kindani, basi mambo yako atayalainisha na utaweza kuona mkono wake. Bwana akusaidie mpenzi mtazamaji, na akulinde na akusaidie katika mambo yote, na uweze kuona mkono wake ukitendeka ndani ya maisha yako. Naamini ya kwamba uoga utakupeleka mbali mahali. Usimame na Mungu, umuongoze huyo Mungu na akuongoze huyo Mungu, akuongoze, akutie rehema huyo Mungu, akushikilie mkono na ukubali uongozi wake, ili kwamba aweze kukuongoza, maana wewe huwezi kujiongoza. Mungu mwenyewe ndiye atuongozaye. Mungu mwenyewe ndiye atuongozaye kwa mambo yote. Mlilie Mungu, mwite Bwana, muongozi, akuongoze na aongoze mambo yako, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye tulinda na anatusaidia katika mambo yote. Bwana atubariki, Bwana atuongoze na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema ni asante, ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tazama yule mtazamaji, Bwana Mfalme, pengine amepewa vitisho vya kufutwa kazi, amepewa vitisho vya kuangamizwa, amepewa vitisho na maadui zake. Bwana Mfalme, nakuomba ili kwamba wanaomwendea kinyume, ili Bwana Mfalme ukamtetee. Simama na watumishi wako Bwana, walinde na uwaongoze, kwa sababu wewe ni Mungu. Saidia mtazamaji yule Ambaye Bwana ni mgonjwa, na muombea wako ukamshike mkono na ukamuongoza kwa njia zako, kwa sababu wewe ni Mungu. Saidia yule mama ambaye Bwana Mfalme ana matumaini, Bwana msaidie na umlinde na umuongoze kwa mambo yote, na akiona ushindi wako atakushukuru na kusema hakika wewe ni Mungu. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Mpenzi mtazamaji, ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambuani Milimani Iveti. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena katika kipindi chako cha Manyunyu kipendacho kupitia runinga hii, uwe na wakati mwema. Mungu akusaidie na Mungu akulinde na akuongoze. Na mahubiri haya pia unaweza kuyapata kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, na utaweza kuzidi kubarikiwa kwa sababu ni Mungu wetu ambaye anatulinda kila wakati. Bwana akusaidie, Bwana akulinde na akuongoze, na uwe na wakati mwema. Ujiandae uende kanisani, na yule ambaye bado hajaokoka uweze kwenda kanisani na ukaweze kuokoka, ukaweze kupata baraka zake Mwenyezi Mungu, na umfuatilie Mungu kila wakati. Bwana akubariki na Bwana akuongoze. Bye bye.
Mpenzi mtazamaji, kama vile tumeweza kufunzwa, tumeweza kuona katika kitabu kile cha Petro wa kwanza mlangoni wa 3 kuanzia mstari wa 13. Hakika tumeweza kufunzwa ya kwamba usiogope vitisho vya maadui. Na hili neno usiogope ni neno ambalo limezingatiwa sana katika Biblia. Ni neno ambalo limeweza kurudiwa sana katika Biblia. Naamini ya kwamba maadui ni wengi ambao hawakupendei mema. Maadui ni wengi pale nyumbani, maadui ni wengi katika jamii, maadui ni wengi katika society, maadui ni wengi kazini, maadui ni wengi katika biashara, maadui ni wengi maishani mwako. Lakini nataka kukwambia kwamba hakuna adui yeyote aliye mkuu kuliko Mungu anayesema, anayezungumza nasi na anayetuambia kwamba tusiogope. Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo usiogope vitisho vya aina yeyote ile. Mungu akutie nguvu na Mungu akupiganie katika vita vyote unavyovipitia. Mungu akufanye kuwa mshindi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kutembea nasi katikati ya wiki yote. Naamini ya kwamba Mungu ameweza kutubariki na ameweza kukubariki zaidi na zaidi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Basi tumefika mwisho wa wiki. Nimekuwa mwenyeji wako mtumishi wa Mungu Simon Musyoka, na naamini ya kwamba tumeweza kubarikiwa sana sana sana. Nazidi tu kutoa mwaliko uendelee na kutegea kipindi chako kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi, na marudio ni kuanzia mida ya saa 4 usiku. Basi endelea na kubarikiwa sana. Ninapo kuacha na kibwagizo hiki cha kwamba neno litaendelea.
Baba, tembea nami. Yesu, tembea nami. Baba, tembea nami. Yesu, tembea nami. Neno lako linasema nikikuita utaitika. Sasa ninakuita Baba, tembea nami. Magumu mengi napitia, matatizo ndani ya hii dunia, lakini Bwana mtetezi, ninakuita. Ngome yangu, kimbilio langu, msaada wangu wakati wa mateso. Ngome yangu, kimbilio langu, msaada wangu, ninakuita Jehova. Nina haja nawe Baba, sina mwingine kama wewe. Ninaja nyingi mbele zako, Sina hata msaada mwingine.
Baba, tembea nami. Yesu, tembea nami. Baba, tembea nami. Yesu, tembea nami.
Maisha ya sasa yamejaa machungu mengi, majuto na makwazo yamejaa kila mahali, maumivu ya moyo, maumivu ni kila sehemu, maumivu katika ndoa, maumivu katika mahusiano, ndugu kwa ndugu kuuana sababu ya mali. Ndoa zimekuwa chungu, ni uwanja wa vita. Umasikini nao, magonjwa ni kila sehemu, hakuna usalama tena. Ewe Mungu tembea nami, nina haja nawe Baba,
Nina haja nawe, Nina haja nawe,
sina mwingine kama wewe,
nina haja nawe,
nina haja nyingi mbele zako,
Baba, nina haja nawe,
sina hata msaada